Tunakuimbia, tunakusifu Bwana. Haleluya, usifiwe. Haleluya, usifiwe. Haleluya, usifiwe. Haleluya, usifiwe. Haleluya, usifiwe. Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesus, we bless you. Jesus, we love you. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Oh, Bwana wewe, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu manukato. Yesu wewe, Yesu wewe, ya mambo yote, sifa hizi zifike kitini pako, manukato. Yesu wewe uketie ya vyote zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato. Haleluya, Yesu wewe uketie juu, hizi zifike kitini pako, ukawe umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana, niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Umeweka wimbo kinywani mwangu, Yesu, niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Yesu wewe uketie juu, sifa hizi zifike, wimbo wa kuabudu.
Wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu. Kanisa, nyanyua mikono yako tumwadhimishe tu Bwana. Jerabala, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, e Mungu, wa kupewa na utukufu ni wewe, Mungu mwenye wastahili heshima zote, hakuna wa kulinganishwa na wewe. One more time, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa, sina mwingine zaidi yako, wa kupewa na utukufu ni wewe, Mungu mwenye wastahili heshima, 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 hakuna mwingine wa kulinganishwa. Ninaona nguvu za Bwana. Haleluya, mwadhimishe tu Bwana. Paza sauti, mwabudu Bwana tu. Hakuna kama wewe Yesu. Mwabudu Yesu. Yesu tuakuabudu. Yesu tuakuabudu. Yesu inuliwe. Hatuna kama wewe. Wakulinganisha, wakulinganishwa na wewe ni nani? Haleluya. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe, wakupewa utukufu ni wewe, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, hakuna
Hakuna mwingine kulinganishwa na wewe.
Nikufananishe nani Bwana, nikufananishe na nani Yesu, nikufananishe na nani Yesu, na kumbe wewe haufananishi, nikulinganishe na nini Yesu,
Baraka.
Kedozu Makende beduzwa zikisa Zakita barande bekukusha Alagende mendo zaribishe Yakika barahaki sobra Zekende abraheko dusi Zaklota kadeshentla Zebremengende zubadagasheta Kalakusi brakendilabo dazi Zaduki marombe get kalado gentla Zebremende adakuka ka koke koke libide kida kidosi Rekinde mesubra bakata Esirama sebesaba Osakamande besabade Ikabarembe ketebe Amaziki badokiba Tekembe kudalisto Aya bradokondeska Aya bradokikidiso Sikido shakada Prekekiki kudoso Rekika balasontla daka Zekima radeska badoshkada Darisa ke brokita laso Rasko bradeshika Elaika taborika saka Masiki la basika Ah Zimarade kisadromasa Arriboski bradaka Zarime ketaraska Zabreki taklazeka Zabrika taholadishke. I hear the Spirit of God saying, I am stirring up the waters. I hear the Spirit of God saying,
Ninamsikia Roho Bwana anasema,
I'm stirring up the waters.
ninayatibua maji,
I'm stirring up the waters.
ninayatibua maji,
I have stretched my hand.
nitaunyoosha mkono wangu,
I have stretched my hand
nimeunyoosha mkono wangu
over this gathering.
juu ya kusanyiko hili.
I have an agenda for the nation
Nina ajenda na taifa hili
that I shall release,
ambalo nitaachilia,
says the Lord.
asema Bwana.
Have I not commanded you to gather?
Je, sijaamuru mkusanyike?
Have I not said,
Je, sijasema mnapokusanyika nitawasababisha
when you gather, I shall cause you to usher in the nation,
kuingiza katika taifa,
to usher the nation
kuliingiza taifa katika majira
into a season that I've commanded.
ambayo nimeagiza.
The Lord says, arise.
Bwana anasema inuka.
The Lord says, arise.
Bwana anasema inuka, niko pamoja na wewe.
I am with you. Yeye uketiye juu ya vyote.
Sifa hizi
Shakobata.
kitini pa wimbo manukato
Manukato.
Bwana Yesu, Yesu, Yesu
Wewe uketiye juu ya vyote, sifa hizi zifike
ya vyote kitini
pako, wimbo
Daudi.
Manukato,
Manukato, manukato.
Manukato. Hey, shakabarabada.
Manukato.
Manukato. I am about to fill those that are hungry.
Niko tayari kuwajaza wale walio na njaa.
I'm about to fill those that are thirsty.
Niko tayari kwenda kuwajaza wale walio na kiu,
For I am in your midst, God says.
kwa sababu niko katikati yenu, asema Bwana.
I am releasing a new wave of prayer. I'm releasing a wave of prayer.
Ninaachilia
A new season of prayer.
majira mapya
Of prayer.
ya maombi.
Shall we raise our hands?
Hebu tuinue mikono yetu juu.
We know you are in this place, Holy Spirit,
Roho Mtakatifu, tunajua uko mahali hapa,
but still we need you.
lakini bado tunakuhitaji.
The Spirit of the throne,
Roho wa kiti cha enzi,
your voice,
sauti yako
fill us, O God.
utujaze, e Mungu.
Put in us a burden
Weka juu yetu mzigo
to birth out this nation
ili kulizaa hili taifa
and give us the ability of the Holy Spirit
na utupe uwezo wa Roho Mtakatifu
to perform.
ili tuweze,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Amen.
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 My God.
Mungu wangu,
God is good. Thank you so much. God is here. We shall continue.
asanteni sana, Mungu awabariki.
Bones.
Tuko katika majukwaa.
Number one. Number two.
Hiyo ya kwanza. Ya pili,
There was a time my father, my spiritual father,
kuna wakati baba yangu wa kiroho
Bishop Dr. Bernard Nwaka,
Bishop Daktari Nwaka
told me that I think you should be interpreting your messages. You should be having an interpreter.
aliniambia kwamba inatakiwa uwe na mtafsiri wa kutafsiri jumbe zako,
Because we do follow.
kwa sababu tunatakiwa tukufuatilie.
Amen.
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 And we have wonderful interpreters here.
Na tuna watafsiri wa ajabu sana hapa.
These are seasons. These are seasons.
Haya ni majira, haya ndiyo majira.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your friend, these are seasons
Hebu mwambie jirani yako, haya ndiyo majira
of your visitation.
ya utembeleo wako.
Before I take off,
Kabla sijaanza,
I just want to acknowledge the presence of these people.
nataka nitambue uwepo wa watu hawa.
We shall have a day of welcoming each and every person.
Tutakuwa na siku maalum ya kumkaribisha kila mmoja wao.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we shall be doing that by name. We shall have a day that we shall. But for today, because it's our first day,
Tutakuwa na siku ya kuwakaribisha na kuwataja kwa majina yao, lakini kwa sababu leo ndio siku ya kwanza,
I just want to acknowledge this. First, I want to acknowledge my wife.
nataka nimtambue mke wangu.
My wife, Pastor Precious.
Mke wangu Mchungaji Precious.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are co-workers in this work.
Sisi ni watendakazi pamoja katika wito huu.
Amen.
Amen.
And I want to acknowledge the presence of my father.
Nataka nitambue uwepo wa baba yangu,
My biological father.
Baba yangu mzazi.
Amen.
Amen.
Now I want to acknowledge the presence of Bishop Brown and Nyandwile. I will start with the bishops.
Nataka nitambue uwepo wa Askofu Brown.
You may stand.
Unaweza ukasimama.
And we have Bishop Ndekeno.
Na tuna Askofu Ndekeno.
We have Bishop Amos K. Kitupia.
Tuna Bishop Amos.
And we have our teacher, that's Bishop Prosper.
Na tuna mwalimu wetu Bishop Prosper.
And we have the pastors.
Na tunao wachungaji.
We have Pastor Elisha Mkila.
Tuna mchungaji Elisha,
We have Pastor Fadhili Bruno.
tuna mchungaji Fadhili Bruno,
Pastor Geoffrey Samuel.
tuna mchungaji Geoffrey Samuel,
We have Pastor Catherine Mahinya.
tuna mchungaji Catherine Mahinya,
We have Pastor Michael Wangaza.
tuna mchungaji Michael Wangaza,
We have Pastor Tuisisye Nyambo.
tuna mchungaji Tuisisye Nyambo,
And we have Pastor Gideon Mwanyonde.
tuna mchungaji Gideon
Pastor Sabina Gideon.
na tuna mchungaji Sabina Gideon
We have Pastor David Kaminyoge.
na tuna mchungaji David Kaminyoge
And we have Pastor Caleb S. Moja.
na tuna Pastor Caleb
S. Moja.
S moja,
We have Apostle Geoffrey Stephen.
tuna Apostle Geoffrey Stephen,
We have Pastor Moses Mwakinyaka.
tuna Pastor Moses Mwakinyaka,
We have Pastor Ndonde.
tuna mchungaji Ndonde
Pastor Rosalind Mwagwembe.
na tuna mchungaji Rosalind
And we have Pastor Samuel Michael Ngole.
na tuna mchungaji Michael
We have Pastor Lakson Kaleshi.
na tuna mchungaji Lakson.
Hallelujah.
Haleluya.
And we thank God.
Na tunamshukuru Mungu.
So we shall be acknowledging there is an instruction that have been given. We shall be acknowledging this man of God every day.
Kwa hiyo tutakuwa tunawatambulisha na kuwatambua watumishi wa Mungu kila siku,
And we shall have a day where we shall introduce those that have come from different places.
na tuna wakati tutatambulisha wale waliotoka kila mahali,
And also just want to acknowledge in a different way Minister Gwamaka Mwakalinga.
na nimtambulishe ndugu yetu Gwamaka Mwakalinga mwimbaji.
Hallelujah.
Haleluya!
God is seated.
Mungu ameketi,
God is seated.
Mungu ameketi.
So everything is in control.
Kwa hiyo kila kitu kiko mahali pake.
Hallelujah.
Haleluya!
This will be our fifth year, I think. Yes, not I think, but it will be our fifth year. Interpret. This will be our fifth year. This will be our fifth year.
Huu utakuwa ni mwaka wetu wa 15.
Fifth year. Fifth, five.
Siku yetu,
Mwaka wa tano.
mwaka wetu wa tano,
When God gave us a prophetic word
Mungu alipotupa neno la unabii
that starts declaring, let God arise
kwamba tuanze kutamka kwamba e Mungu inuka juu ya taifa.
over the nation. It was after God revealed the intent of the devils,
Ni pale Mungu alipotambulisha au kufunua makusudi ya adui,
the gathering of the evil gathering.
kusanyiko la waovu.
So, the first day of this year,
Kwa hiyo siku ya kwanza ya hata leo
even today, I just want to gather the anointings
nataka tukusanye upako
from all those years,
wa miaka hiyo yote,
at least to connect, because this is not an event.
kwa sababu hili sio tukio
And it has never been an event. This is a live and altar.
na haijawahi kuwa ni tukio. Hii ni madhabahu iliyo hai.
Our God is a progressive God.
Mungu ni Mungu anayeendelea.
Amen.
Amen.
And He's not a repetitive God.
Yeye sio Mungu anayerudia rudia.
He's progressive.
Yeye ni Mungu anayeendelea.
So when he speaks to you on Monday something,
Kwa hiyo akiongea na wewe Jumapili kitu fulani,
it shall be connected with what he will speak to you on if he speaks to you on Sunday something,
akiongea na wewe Jumapili kitu fulani,
and when you receive another word on Monday, it will be intertwined. It will be a connection.
na ukipokea neno lingine Jumatatu itakuwa ni connection, muunganiko.
Jumanne, there will be a connection.
Na Jumanne inakuwa ni muunganiko wiki nzima.
The whole week. Amen.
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 So, this evening, I just want to go upon him.
Kwa hiyo jioni ya leo nataka tumuitie.
So when God says, let God arise,
Kwa hiyo Mungu anaposema Mungu ainuke, kwamba anza Tamka juu ya taifa.
that start declaring over the nation, Let God arise.
Hebu Mungu ainuke.
God revealed an evil gathering.
Mungu alifunua kusanyiko ovu.
An evil gathering.
Kusanyiko ovu.
And an evil gathering.
Kusanyiko ovu.
An evil gathering that will bring about some wicked plans over the nation.
Kusanyiko ovu ambalo linaleta mipango miovu ya shetani juu ya taifa.
And we are seeing that. And we are seeing that our God is a God who sees in secrets.
Na tumeliona hilo. Mungu wetu ni Mungu anayeona siri.
He is the invited guest to every meeting.
Yeye huwa anaangalia kila kitu kinachofanyika sirini.
He is an invited guest.
Yeye ni mgeni asiyealikwa kwenye siri.
So wherever, whenever people meet,
Kwa hiyo mahali popote watu wanapokutanika wakipanga maovu dhidi yako, unaweza wewe usiwepo pale, lakini yeye yupo pale, anaona.
planning against you, you may not be there, but he is there and he sees. That's why we need, these are the season that we need to connect to the God, the all-seeing God.
Ndio maana majira haya tunataka tujiungamanishe na Mungu anayeona yote.
That's why there has to be a shift in our praying.
Ndio maana kunatakiwa kuwe na maombi yetu yanatakiwa yawe ni maombi yanayo.
What is God seeing over this nation?
Mungu anaona nini juu ya taifa hili?
Because he sees every meeting.
Kwa sababu anaona kila kusanyiko
Or rather, he attends every meeting.
na anahudhuria kila kusanyiko
And he hears their agenda.
na anasikiliza ajenda zao.
For us to become strategic prophetic players,
Kwa hiyo lazima kuwepo maombi ya kinabii ya kimkakati,
we are to connect to the God who sees
na lazima tujiungamanishe na Mungu anayeona na anayesikia kila anachosikia.
and who hears what he hears. You remember concerning the Alamites, I think? Those that came to attack Elijah, Elisha.
Je, unakumbuka wale Waamaleki waliokuja kushambulia Elisha?
The king said, who gives him the secrets of our meetings?
Mfalme alisema, nani anayetoa siri za mikutano yetu?
It was the power of the Spirit of God
Kulikuwepo na nguvu ya Roho Mtakatifu
that was revealing to Elisha.
ambaye ilikuwa inamfunulia Elisha.
What am I saying?
Nini nachosema?
There is an agenda for the nation.
Kuna ajenda juu ya taifa.
We are to realign ourselves and start praying the God-like prayers.
Lazima tujiweke tayari, tujipange kuomba maombi anayoyapenda Mungu,
The God-like prayers.
yale maombi ya aina ya kiungu, kila anachosikia juu ya maisha yako, juu ya familia yako, kila wanachopanga,
What he hears over your life, over your family, when they are planning, when they are planning over Tanganyika,
wanapopanga juu ya Tanganyika,
when they are planning over our cities, when we hear,
wanapopanga juu ya miji yetu, anaposikia,
when he hears, he speaks to us what he hears.
anaposikia anasema na sisi anachosikia.
So there has to be a transformation of how we should pray.
Kwa hiyo lazima kuwepo na jukwaa la namna gani tuombe.
Hallelujah.
Haleluya!
In this meeting, we are going to initiate a conversation.
Katika mkutano huu tunakwenda kuunganisha mazungumzo, tunakwenda kuanzisha mazungumzo na Mungu wetu.
We are going to initiate kuanzisha a conversation with our God. What are you saying concerning this nation?
Nini tunachosema kuhusiana na hili taifa, kuhusiana na hali yetu ya kiuchumi, kuhusiana na kanisa, kuhusiana na siasa, ni njia ni ipi?
Concerning our economical status? Concerning the church? Concerning the politics? What is your word? We are to initiate a conversation.
Lazima tuanze mazungumzo, si kwa nguvu, si kwa uweza, lakini ni kwa Roho wa Bwana.
Not by might, not by power, but by the Spirit of God. God is raising a people, intercessors, that will be in the counsel of God, that will stand before God, and they shall hear what God is saying
Mungu anainua watu waombaji ambao watakuwa katika baraza la Mungu, ambao watasimama mbele za Mungu na watasikia kile Mungu anachosema
for the cities and for the nation.
kwa miji na kwa taifa,
It's not just about anything else.
wala si kwa kitu chochote.
So our God is above all.
Sema Mungu wetu yuko juu ya vyote.
So the Lord says, that's Psalm 68 verse 1.
Kwa hiyo Bwana anasema Isaya
68 verse 1.
58 mstari wa kwanza,
Where you are gonna, you should start Declaring, let God arise,
Lazima mwanze kutamka, hebu Mungu ainuke,
and I shall rise.
Na nitainuka.
I shall rise in the evil gathering of wickedness.
Nitainuka Katika kusanyiko ovu,
For the wicked of the wickedness shall scatter
kwa sababu uovu wa waovu lazima utawanyike
over the nation.
juu ya taifa.
The wickedness of the wicked must scatter over the nation, over your life, over your family.
Ule udhalimu wa wadhalimu lazima usambaratike juu ya taifa, juu ya maisha yako, juu ya familia yako.
The wickedness of the wicked must scatter in the name of Jesus.
Ule udhalimu wa wadhalimu lazima usambaratike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. The wickedness of the wicked over your life must scatter.
Ule udhalimu wa wadhalimu juu ya maisha yako lazima usambaratike.
Dalutabara. The wickedness of the wicked over your family,
Ule udhalimu wa wadhalimu juu ya familia yako,
over your business
juu ya biashara zako
must scatter.
lazima usambaratike.
We are not here to preach to give you good sermons.
Hatuko hapa kukupa mafundisho,
We are bringing to you a prophetic word,
tunakuletea neno la unabii,
a word from the womb of God
neno linalotoka kwenye tumbo la Mungu ambalo litakuingiza kwenye majira ya kuharibu udhalimu wa udhalimu katika malango ya taifa, katika malango ya mji, katika malango ya familia yako lazima usambaratike katika jina la Yesu.
that will usher you into another season. The wickedness of the wicked at the gates of the nation, at the gates of the city, at the gates of your family must scatter from today in the name of Jesus. Marapa shakata pesekete petuta ralarapa lokata sentelepishala in the name of Jesus.
Katazama kariba dozikata karabadi zabakata kariba gadizo katika jina la Yesu.
So an evil gathering is the gathering of the evil people.
Kwa hiyo kusanyiko la watu waovu
They shall come in one way.
watakujia kwa njia moja, wamekubaliana, lakini watatawanyika kwa njia saba juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya kanisa, juu ya taifa, katika jina la Yesu.
They have agreed, but they shall scatter in seven ways, even over your life, over your family, over the church, over the nation, in the name of Jesus. And their stronghold,
Na kuna ngome imara,
their stronghold, their stronghold, ngome yao,
kuna ngome, zipo ngome zao, zipo ngome
their stronghold, ngome yao is in the sea,
hata ndani ya bahari,
is in the sea.
ndani ya bahari.
Their stronghold, the evil gathering.
Hizi kusanyiko ovu zina ngome zao ndani ya bahari.
It is a composition. This evil gathering is a composition.
Ni hizi kusanyiko ovu ni muunganiko.
Some are politicians.
Baadhi yao ni wanasiasa,
Some are defiled priests.
baadhi yao ni makuhani wa shetani.
Some are from different walks of life.
Wanatokea katika kila nyanja ya maisha.
So there is a fight for the soul of the nation.
Kwa hiyo wanapigana kwa ajili ya nafsi ya taifa.
So there is a fight
Kwa hiyo kuna vita
for the soul of the nation.
kwa ajili ya taifa,
For the soul of the nation. Kwa ajili ya nafsi.
kwa ajili ya nafsi ya taifa.
There is a fight for the soul of the nation.
Kuna vita kwa ajili ya nafsi ya taifa.
So what is an evil gathering?
Kwa hiyo kusanyiko ovu ni nini?
It is the gang up of evil people with an evil agenda.
Ni kusanyiko la watu waovu wakiwa na ajenda ovu.
A gang up of evil people
Kusanyiko la waovu
with an evil agenda for the nation, for the cities, for our families.
wakiwa na ajenda ovu kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya miji, kwa ajili ya familia zetu.
But God shall arise, and they are scattering, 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 they are scattering by the word of God.
Lakini Mungu atainuka na atawasambaratisha, na anawasambaratisha, na wanasambaratika, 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 wanasambaratika kwa neno la Bwana.
In the heart of Tanzania,
Katika moyo wa Tanzania
in Ruvuma,
kule Ruvuma,
because Ruvuma is where the heart of the nation is.
kwa sababu Ruvuma ndipo moyo wa taifa hili ulipo.
Satahalwa, Sakarasha.
Rahantalia.
Let God arise.
E Mungu inuka.
Let God arise.
E Mungu inuka.
So as we are being prepared of God
Kwa hiyo tunapoandaliwa na Mungu
to connect with the anointing of seeing,
kuchukua upako wa kuona kila ambacho kusanyiko ovu,
what is an evil gathering? It's a gathering of serpent and evil human personalities.
yani ni kusanyiko la nyoka, wanadamu wenye nafsi au utambulisho wa nyoka.
Wanadamu. When they go to the seas,
Wanapokwenda baharini,
from here they turn into a serpent.
kutokea kwenye kiwiliwili kinakuwa nyoka.
That's how they operate.
Hivyo ndivyo wanavyotenda kazi.
I'm sorry to say this, but among them there are those that apostles and prophets
Na baadhi yao kuna wanaojifanya ni manabii
and apostles.
na mitume,
And they lay hands on you.
na wamewawekeaga mikono.
At night they are serpents.
Usiku wanakuwa ni majoka,
But in the afternoon, they are apostles and prophets.
lakini mchana ni mitume na manabii.
This nation shall never be sold out.
Taifa hili halitauzwa
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu,
Not under our watch.
sio chini ya maneno yetu,
Not under our watch, please hear what I said.
sio chini ya maangalizi yetu,
Not under our watch.
sio chini ya maangalizi yetu,
For God has raised us as watchmen.
kwa sababu Mungu ametuinua kama walinzi.
Not by mighty.
Si kwa nguvu tutawakabili, kwa nguvu ya Mungu,
We shall face them by the power of God that lives in us.
na tutawakandamiza.
They shall be uprooted.
Watang'olewa,
They shall be broken like a stick.
watavunjwa kama vijiti,
Their authority shall be paralyzed.
mamlaka zao zitaharibiwa katika jina la Yesu,
In the name of Jesus. Because the one with us is greater than they.
kwa sababu aliye upande wetu ni mkuu kuliko aliye upande wao.
Hallelujah!
Haleluya, haleluya!
Hallelujah! We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu aliye hai.
He is a great God.
Yeye ni Mungu mkuu.
He is the same yesterday.
Yeye ni yeye yule, yeye ni yeye yule jana na leo hata milele na milele.
He is the same today. And forever. He is a powerful God.
Yeye ni Mungu mwenye nguvu.
He is Jehovah Sabaoth, the Lord of armies.
Yeye ni Jehova Sabaoth, Bwana wa majeshi.
He is arising in Tanzania.
Anainuka Tanzania,
He is arising in Tanganyika.
anainuka Tanganyika,
He is arising at the gates of the nation.
anainuka katika moyo wa taifa, anainuka.
We are rising with him.
Tunainuka na yeye, tunainuka na yeye, tunainuka na yeye katika jina la Yesu.
We are rising with him. We are rising with him. In the name of Jesus. Let God arise.
Mungu inuka, Mungu inuka.
Let God arise. Your eyes have been opened.
Macho yake yamefunguka,
Your eyes have been opened.
macho yake yamefunguka,
Your eyes have been opened.
macho yake sasa yamefunguka, macho yako yamefunguka, masikio yake yamefunguka.
Your eyes have been opened. Your ears have been opened. We shall see.
Tutaona, tutasikia kile Mungu anachoona, kile Mungu anachosikia juu ya taifa, juu ya taifa.
We shall hear what God is seeing, what God is hearing over the nation, over the nation. There is a power so strong.
Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu,
There is a power so strong, so strong, so strong.
kuna nguvu
Iliyo na nguvu of that God is releasing over the church, over the church of Tanganyika.
iliyo na nguvu ambayo Mungu anaachilia juu ya kanisa, juu ya kanisa ya Tanganyika.
There has been a remnant.
Kumekuwepo masalia, masalia, majira yamewadia.
Masalia. The remnants. A time has come that God shall gather the remnants of the nation.
Sasa Mungu anakusanya masalia yake katika taifa hili.
In this nation, the apostolic remnants,
Kuna masalia yaliyofanikiwa,
the apostolic remnants, the prophetic remnants,
masalia ya mitume, wale masalia kinabii,
the pastoral remnants, the worshippers remnants.
wale masalia kinabii, wale masalia ya waangalizi, wanakuja, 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 wanakuja.
They are coming, they are coming. They are coming, they are coming. For this is the time God says
Huu ndio wakati Mungu anasema
that I've strategically
sasa
placed Release them.
Nitawaachilia.
There is an army.
Kuna jeshi,
There is an army that have been hiding in this nation.
kuna jeshi ambalo limebaki katika taifa hili.
Karabahua.
Karabahia, karabahua, haya haya, rabakata, karabarikata, rebrakatindabrat, rebebebebe, haya haya, sabrabata.
Karabahua. Haya, haya. Orabakikasa. Sambrameka kalando. Pray, pray in tongues. Kaparadebosa. Rebebebebebebebe. Haya, haya. Sokoloponsa. Let God arise.
Mungu inuka.
An evil gathering is the gathering of wicked people to plan wickedness.
Kusanyiko ovu ni kusanyiko la ovu wanaokusanya, wanaokutana kupanga mabaya,
To plan wickedness.
kupanga uovu, udhalimu.
They shall gather. You cannot prevent people from gathering against you.
Huwezi kuwazuia watu wasikusanyike dhidi yako,
But you can destroy the agenda of their gathering.
lakini unaweza ukaharibu ajenda ya kukusanyika kwao.
You can never, never, never prevent them to gather.
Huwezi kuwazuia wasikusanyike,
But you can destroy.
lakini unaweza ukaharibu, unaweza ukaharibu, unaweza ukazuia
You can break. You can resist the agenda of their gathering.
ajenda ya kukusanyika.
Whoever has ever gathered against you,
Yeyote ambaye amewahi kukusanyika dhidi yako,
I destroy the demonic agenda over your life.
ninaharibu kusanyiko la mapepo juu yako,
No. I destroy their agenda
ninaharibu ajenda zao
in their gathering.
katika kusanyiko lao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Therefore, we cannot say don't gather against the nation.
Kwa
No.
hiyo hatuwezi kusema wasikusanyike kinyume cha taifa, lakini tutaharibu ajenda yao,
But we shall destroy their agenda. We shall destroy their plans.
tutaharibu mipango yao, tutaharibu
We shall destroy whatever their intent is.
chochote ambacho kusudi lao lipo katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. That's why this season, as God releases the prophetic voice,
Ndiyo maana majira haya, kadiri Mungu anavyoachilia sauti ya kinabii, amekuwa akikusanya sauti, amekuwa akikusanya sauti,
He has been gathering the voices. He has been gathering the voice. The ancient sound.
sauti ya nguvu, yale ile sauti ya enzi,
Ancient sounds. Ancient sound, sauti ya kale.
sauti ya kale, sauti ya kale.
Ancient sounds is connecting the ancient sound around
Anaunganisha sauti ya kale katikati ya kiti ambaye itaachiliwa katika wakati wa huu ili kunyamazisha
the throne that shall be released in the present time to silence the wicked sounds of the devil.
sauti ovu za shetani.
Baraki Pasa.
Barika.
That's why those that are anointed to sing,
Ndio maana wale waliopakwa mafuta kuona,
to see, to worship,
kuimba na kuabudu,
there shall be, just like my brother here, there shall come a time when you are singing, it will be you are directly connected with the session.
kama ndugu yetu hapa, wakati utafika tukiimba tunakuwa tumekutanika na sauti ile ya enzi.
And when that time comes,
Na wakati utakapofika
there shall be a shift of a season.
kutakuwepo na kuhamishwa kwa nyakati.
There shall be something that God shall be releasing over the nation.
Kuna kitu ambacho Mungu atakuwa akiachilia juu ya taifa.
That's why it shall no longer be just a voice to sing.
Ndio maana
It shall no longer be just a voice to sing.
haitakuwa tena sio tu sauti ya kuimba.
But your voice is your voice in symphony with the ancient voice.
Lazima sauti yako iunganike na sauti ile ya kale.
Is your voice.
Je, kama sauti yako,
J. Is your voice.
je, sauti yako
So that's why God is anointing and re-anointing and anointing and re-anointing.
si kwamba Mungu anapaka mafuta na anapaka na anapaka.
That's why God is anointing.
Ndio maana Mungu anapaka mafuta Na anapaka na anapaka tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Shout amen.
Sema amen.
You are being changed.
Unabadilishwa.
You are being changed.
Unabadilishwa.
You are being changed.
Unabadilishwa.
You are an intercessor.
Wewe ni mwombaji.
A prophetic intercessor.
Wewe ni mwombaji wa kinabii.
You are loved of God.
Umependwa na Mungu.
You are loved of God.
Unapendwa na Mungu.
You shall break through.
Utapenya.
You shall break through.
Utapenya.
And you are breaking through.
Na unapenya.
You are breaking forth.
Unapenya.
Let there be a springing up.
Hebu kuwepo na kuinuka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. The heavens are open over your life.
Mbingu zimefunguka juu ya maisha yako.
The heavens are open over your life.
Mbingu zimefunguka juu ya maisha yako.
Shout hallelujah.
Paza sauti haleluya.
Dalahala. So an evil gathering is the gathering of the gates of hell and death.
Kwa kusanyiko ni kusanyiko la malango ya kuzimu na mauti.
I shall build my church,
Nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
and the gates of hell shall not prevail. What is the gate of hell?
Malango ya kuzimu ni
The gate of hell is the gathering of human demonic gates.
malango ya kuzimu ni kusanyiko la waovu,
The gathering of satanic human gates.
kusanyiko la malango ya kishetani, wanadamu wa kishetani.
Wanadamu ni malango watu wa kishetani. So don't just start looking for somewhere where is the gate of hell.
Kwa hiyo usianze kutafuta mahali gani lango la kuzimu lipo.
It is a parliament of people
Ni kusanyiko la watu
that have sought out their soul
ambao wameuza nafsi zao
to the devil, to be the gate of Satan,
kwa shetani, kuwa ni lango la shetani.
to be the gate of the agenda of Satan in the nation or a particular area.
Wawe ni lango la shetani kwenye mji au mahali fulani.
That's why as we gather as a church,
Ndio maana tunapokusanyika kama kanisa, sisi ni lango la mbinguni.
we are the gate of heaven. We are downloading what God wants to.
Tunaingiza na kuachia kile Mungu anachoachia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. It was through the kings.
Ni kupitia mfalme,
It was through the kings
ni kupitia wafalme
that the devil used
ambao shetani alikuwa anatumia.
most of the time where he was using the kings
Shetani alikuwa anatumia wafalme
to defile the covenant of God and Israel.
ili kunajisi na kuharibu taifa, serikali ya Israel
Agano la Israeli na Mungu.
na Mungu.
He was using the chiefs, the kings.
Alikuwa anawatumia wafalme.
The evil gathering is the gathering of demonic voices.
Kusanyiko ovu ni kusanyiko la sauti za kipepo,
Demonic voices, people with curses.
watu ambao vinywa vyao vimejaa laana.
The evil gathering is the gathering of evil, wicked, demonic planners. The
Kusanyiko la ovu ni lile kusanyiko la wanaopanga mipango ya kipepo,
satanic strategists
wale wanaopanga mikakati ya kipepo ya kinyume cha taifa.
against the nation. But God said, but God said, but God said, but God said,
Lakini Mungu anasema, lakini Mungu anasema, lakini Mungu alisema,
but God said, let God arise.
Mungu ainuke, anza kutamka.
Start declaring. Let God arise.
Mungu inuka.
God is raising the gatekeepers in the nation.
Mungu anainua walinda malango katika taifa, wale walinda malango.
The gatekeepers. Because in all the years that have been in whatever spiritual warfare prayers for so many years, God has taught me that
Na ndio maana miaka yote ambayo nimekuwa katika vita vya kiroho, Mungu amenifundisha hili.
the battles are fought at the gates.
Vita zinapiganwa malangoni.
The battles are fought at the gates.
Vita vinapiganwa malangoni, kwenye malango.
At the gates. So let God arise.
Mungu inuka.
That was that's 2019. We started declaring that.
Ilikuwa ni mwaka 2019 tulianza kutamka hilo.
And God started giving us subtitles.
Na Mungu akaanza kutupa baadhi ya matamshi mengine.
2022, we repeated, let God arise.
2020, yeah?
2020 tena tukaendelea, Mungu inuka.
And God said, time has come for the church to have a revelation, a new revelation concerning the blood of the Messiah.
Mungu akasema sasa wakati umefika kanisa liwe na mafunuo mapya juu ya damu ya Mesaya.
Because this evil gathering, one of the weapons that we will be using is
Kwa sababu ili kusanyiko, moja kati ya silaha wanaotumia ni dhabihu za damu.
sacrifices of blood. Sacrifices of blood.
Dhabihu za damu.
Sacrifices of blood.
Dhabihu za damu.
Now the defense of the nation shall be the blood of the Messiah.
Kwa hiyo ulinzi wa taifa utakuwa ni damu ya Mesaya.
Now the church, we need, God said there has to be a new understanding, revelation concerning the blood of the Messiah.
Kwa hiyo Mungu akasema lazima kuwepo na ufahamu na mafunuo mapya juu ya damu ya Mesaya.
And I said, God, what is the difference between the blood of Jesus and the blood of the Messiah?
Kwa hiyo kuna tofauti kati ya damu ya Yesu na damu ya Mesaya.
There's no difference.
Hakuna utofauti.
There's no difference.
Hakuna utofauti.
But God said, we are to understand the revelation of the blood of the Messiah.
Lakini Mungu anasema lazima tutambue ufunuo wa damu ya Mesaya.
Because Messiah means anointed.
Kwa sababu Mesaya manake aliyepakwa mafuta.
That means when we are declaring the blood,
Ndio maana tunapotamka damu,
remember the blood of Jesus was anointed blood.
kumbuka damu ya Yesu ni damu iliyopakwa mafuta.
The Spirit of the Lord is upon me,
Roho ya Bwana i juu yangu, kwa kuwa Bwana amenipaka mafuta.
for the Lord has anointed. When Christ was anointed,
Kristo alipopakwa mafuta, kila kitu ndani yake kilipakwa mafuta.
everything within was anointed. Basandi Bakaya, Rodokosha, Riblikisandra, Sebramando.
Basande bakaya, Pradakota, Librikasana, Sebremando.
So as I was meditating concerning the blood,
Kwa hiyo nilipokuwa na tafakari kuhusu damu,
God said, do you know that the blood has a vessel?
kwa hiyo Mungu akaniambia, unajua damu ina vyombo, ina vyombo, ina chombo,
As a vessel. Chombo. The body.
mwili.
Amen. The blood of Jesus was carried by the body of Jesus.
Damu ya Yesu ilibebwa na mwili wa Yesu.
That's why when we are ministering Holy Communion,
Ndio maana tunaposhirikisha meza ya Bwana ni mwili na damu.
it is the body and the blood. And we laid so much, we lay much emphasis on the blood alone.
Na unajua tumesoma mno kuhusu damu peke yake.
But there's some things that God started revealing concerning the blood, the body.
Lakini kuna kitu ambacho Mungu alianza kunifunulia kwa upya kuhusu mwili.
And he said, this evil gathering, they have buried bodies in your land
Na akasema ili kusanyiko hapo wamezika miili chini ya ardhi
that do not decompose.
ambazo haziozi.
Now, if you understand the power of the body of Jesus,
Kwa ukielewa nguvu ya mwili wa Yesu
when he was under the ground,
alipokuwa chini ya ardhi,
when he was buried,
alipozikwa,
you shall counteract the powers of the bodies of people buried.
sasa ile nguvu ya mwili wa Yesu itakutana na ile mwili ya binadamu ya madhabihu iliyozikwa.
And God did some tests on me.
Na Mungu akanipa baadhi ya majaribio.
And one of the tests was when I was called to go to Dodoma.
Na moja kati ya jaribio nilipofika Dodoma,
When I was invited for a prayer conference.
nilipoalikwa katika kongamano la maombi.
So I was saying, what am I going to teach?
Kwa hiyo nikajiuliza naenda kufundisha nini?
God said, in Dodoma, there are so many bodies that have been buried.
Mungu akaniambia katika Dodoma kuna miili mingi ambayo imezikwa kwenye ardhi ya Dodoma
And they do not decompose.
na hazijawahi kuoza.
It's only the body of my son
Ni mwili wa mwanangu peke yake
that did not taste decomposition.
ambao haukuonja kuoza.
So that's why these businessmen, when they put a body in their, then they do not decompose.
Kwa hiyo
These businessmen.
ndio hao wafanyabiashara.
Nikufungue masikio yetu.
Hao wafanyabiashara wanapozika.
Usisikie ujumbe, tafsiri rafiki yangu. Sikia tafsiri. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
So the body is the vessel of the blood.
Kwa hiyo kile chombo cha damu.
Now, as I was approaching Dodoma,
Kwa hiyo nilipokuwa nakaribia Dodoma,
near Mtela, I went by bus.
ninapokaribia Mtera, nilienda kwa basi, kitu fulani kigeni kikatokea kwangu, nikaanza kupoteza sauti.
Something strange started happening to me. I started losing the voice. Started losing voice. I did not know why.
Sikufahamu kwa nini sauti yangu inapotea.
By the time I arrived in Dodoma, I could not speak.
Wakati ninafika Dodoma, sikuweza kuongea kabisa, sauti imepotea.
So I did not call my hosts.
Kwa hiyo sikuweza kumpigia mwenyeji wangu.
I found the hotel by myself.
Nilitafuta hoteli peke yangu, nikajifungia.
I locked myself. They are expecting me to start on Tuesday.
Walitarajia mimi nianze siku ya Jumanne,
And they thought when I arrive on Monday, I will call them. So I did not call them.
na nilifika Jumatatu wakadhani nitawapigia simu.
So I was just in the hotel.
Kwa hiyo nilikaa tu hotelini.
What is this?
Hiki ni nini? Nilikuwa najiuliza.
I can't drink water. I can't eat.
Nikajaribu kunywa maji, siwezi kula, siwezi kunywa maji kwa sababu mimi si mlaji.
Of course, I'm not so much a eater. I can't do anything with the ministry of the mouth.
Mimi sijui chochote cha kufanya na huduma ya kinywa.
I couldn't do anything with the ministry of the mouth.
Sikuweza kufanya chochote kwa huduma ya kinywa.
So that was Monday.
Kwa hiyo ilikuwa ni Jumatatu.
And it was so painful.
Kwa hiyo nilikuwa inaniuma sana.
I couldn't sleep.
Nilikuwa na maumivu, sikuweza kulala.
I said, what is this, oh God?
Mungu, nilikuwa najiuliza hiki ni nini?
So I decided I won't sleep on the bed.
Kwa hiyo nikaamua tu kulala kitandani.
I will sleep just down.
Nikaamua sitalala kitandani, nitalala chini
Without a pillow, nothing.
pasipo pilo wala chochote.
That was Monday.
Ilikuwa ni Jumatatu.
Tuesday, I couldn't speak.
Jumanne
So around 03 on Tuesday, 03,
nilikuwa siwezi kuongea. Kwa hiyo wakati wa saa 8 usiku,
I gave them a message. I wrote a message to the host.
kwa hiyo nikawatumia message wale wenyeji wangu.
I said, I arrived on Monday, but there's something that I need to finish off with this wicked devil.
Kwa hiyo nikawaandikia message saa 8 usiku kwamba nimefika Jumatatu, lakini kuna kitu natakiwa nikifikiri kwanza, nikitafakari kwanza.
I have to finish off
Lazima nikimalize kwanza
with the devil.
na shetani.
So on that was now Tuesday around the 10.
Kwa hiyo ilikuwa ni Jumanne kwa muda wa saa 4, nilikuwa yani nipo tu.
I was just there, I don't know nothing. They came to clean the room. I said, no, it's okay.
Wale wahudumu wa hoteli wakaja kufanya usafi ndani, nikaambia hapana.
I was not speaking, mind you. I just wrote, it's okay, it's okay.
Nilikuwa sili chochote.
Now I said, wow, what's this?
Kwa nikawa najiuliza hiki ni nini?
Now, the Holy Spirit said, it is about the message you have brought.
Sasa nikaanza kusikiza Roho anasema. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia hii inahusika na ujumbe uliouleta.
The bodies.
Miili.
The bodies.
Miili.
The bodies.
Miili.
I declare today, whatever body in your family by wicked people have buried and it is fighting you,
Ninatamka leo, mwili wowote ambao waovu wamezika dhidi ya familia yako na inapigana na wewe, kuanzia leo
from today, it is starting to decompose.
utaanza kuoza.
It is decomposing in the name of Jesus.
Utaanza kuoza katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Marapashaka.
Marapa sakata.
Rapeseke.
Repesekata.
Masalabosa barabata.
Masakakataraba.
Erabasaparakata.
Arabasakataraba.
So I said, oh.
Kwa nikasema ho.
So I said, God, okay.
Nikasema Mungu okay.
So I said, now, I just made up in my heart
Sasa nikaamua ndani ya moyo wangu
to shout the body
kwanza kutamka mwili na damu, mwili na damu ya Yesu, mwili na damu.
and the blood, the body and the blood of Jesus, the body and the blood. As I had made myself, I had made up my mind in my heart, in my spirit.
Nilipoweka ndani ya moyo kwanza kutamka, nikaanza kupiga chafya, nikaanza kukohoa, nikaanza kukohoa,
I started coughing. I started coughing. I started coughing. And something that is bloodish
na kitu kama damu kikatoka kinywani mwangu
just came pop.
That was how I was delivered.
Hivyo ndivyo nilivyofunguliwa.
And I said, I put on a, took my nikaenda kwenye mkutano.
Kwa hiyo nikaondoka, nikavaa, nikaenda kwenye mkutano.
Hallelujah.
Hallelujah.
And you know what happened?
Na unajua nini kilichotokea?
I do not hear so much when the devil is speaking, my demons.
Yaani mimi sikusikia sana kila ambacho mapepo yalikuwa yanamwambia.
I do not.
Mimi huwa sisikiagi kila mapepo anachosema.
But there are some things that are interesting.
Kuna vitu ambavyo huwa nina,
There was a person we were praying for here.
kuna mtu ambaye tulikuwa tunamuombea hapa.
You know what happened? He said, you,
Unajua nini alisema? Akasema wewe ulipona we siku ile.
ulipona wewe. Kwanza tungekuua. Tulitaka ufe, tulitaka unaporudi Mbeya urudi maiti. One, pili, uliharibu miili yetu. Unajua ni mapepo hapa sasa. Uliharibu miili yetu Dodoma. So let God arise.
Mungu inuka.
Everything that has been buried working against you
Chochote kilichozikwa kinachopigana na wewe
from this evening, it is destroyed in the name of Jesus.
kuanzia jioni ya leo kimeharibiwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you are being delivered.
Katika jina la Yesu unafunguliwa, unafunguliwa.
You are being delivered. It's not about good sermons this season.
Si majira, sio majira ya masomo mazuri, sio.
No. So what is the body?
Sasa miili ni nini?
Before I speak concerning the blood, I will just speak and then we pray.
Kabla sijaongea damu, hebu tuongee mwili kidogo, alafu tutaomba.
What is the body?
Mwili ni nini?
What's the body of the Messiah?
Mwili wa Mesaya ni nini?
The body of the Messiah.
Mwili wa Mesaya.
Bariba Sakata.
Bariba sakata.
Matthew 26, 26 to 28. You shall read Hebrews chapter 10, verse 5 to and 10, and Hebrews 13, 11 to 12. Matthew 26, 26
Mathayo 26, 26 mpaka 28.
to 28. Hebrews 10, verse 5 and 10
Waibrania 10 mstari wa 5 mpaka 10.
and 10. Hebrews 13, 11 to 12.
Waibrania 13 11.
What is the body of the Messiah?
Mwili wa Mesaya ni nini?
The body of the Messiah is the covenantal and sacrificial body.
Mwili wa Mesaya ni dhabihu ya kiserikali.
The body of the Messiah is the covenantal
Mwili wa Mesaya ni mwili wa kiagano
and a sacrificial body.
na mwili wa kidhabihu.
It was a covenantal body
Ni mwili ambao ulikuwa ni wa kiagano na mwili wa kidhabihu.
and a sacrificial body. Number two, the body of the Messiah is the vessel of the blood of the Messiah.
Mbili, mwili wa Mesaya ni chombo ya damu ya Mesaya.
Is the vessel of the blood of the Messiah.
Ni chombo cha damu ya Mesaya.
Number three, the body of the Messiah was given.
Ya tatu, mwili wa Mesaya ulitolewa.
The body of the Messiah was given.
Mwili wa Mesaya ulitolewa.
For God so loved the world that he gave.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akatoa,
He gave his only begotten son.
alimtoa mwanaye ampendaye.
The body was given
Mwili ulitolewa
by God.
na Mungu.
Isaiah chapter 9 verse 6.
Isaya 9 mstari wa 6.
Put it on screen so that they will not say that this guy, he has not even read at least one verse.
Hebu weka kwenye screen ili wasiseme huyu hasomi hata andiko.
Angalau nijiokoe na Wafarisayo. Ui. Ui. Mwe. For us a child is born.
Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa
To us a son is given.
na kwetu tumepewa mwana.
It was a child that was born, and it was a son that was given.
Ni mtoto aliyezaliwa, lakini ni mwana tulipewa.
A child was born, but a son was given.
Mtoto alizaliwa, lakini mwana tulipewa.
A child was born, a son was given.
Mtoto alizaliwa, lakini mwana tulipewa.
A child was born, a son was given.
Mtoto alizaliwa, lakini mwana tulipewa.
A child was born, but it was a son that was given.
Mtoto alizaliwa, lakini sisi tulipewa mwana.
So, this son had a body.
Kwa hiyo huyu mwana ana mwili.
Hello?
Halo?
So the body was given.
Mwili tulipewa.
Or should I say the body of the Son?
ambao ulikuwa ni mwili wa mwana.
Number 4, the body of the Messiah was bruised.
Ya nne, mwili wa Mesaya uliharibiwa.
The body of the Messiah gave out blood. Number 5.
Mwili wa Mesaya ya tano ilitoa damu.
That's why the body of the Messiah is the vessel of the blood.
Ndio maana mwili wa Mesaya ni chombo cha damu.
Now,
Sasa
the power of the blood.
nguvu ya damu,
The power of the blood of the Messiah.
nguvu ya damu ya Mesaya, nguvu ya damu ya Mesaya.
The power of the blood of the Messiah. That's why God could say, get a revelation of the blood of the Messiah.
Ndio maana Mungu alisema huo ulikuwa ni ufunuo ya damu ya Mesaya.
It is anointed.
Ni damu iliyopakwa mafuta, ina sauti.
It has a voice. Hallelujah.
Haleluya!
Shout hallelujah.
Paza sauti, haleluya,
Amen.
amen.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Raise up your hands if you are together.
Inua mkono kama tuko pamoja. Hala hala hala.
The body of the Messiah
Mwili wa Mesaya
was given.
tulipewa.
Number 5.
Ya tano,
The body of the Messiah gave out blood.
mwili wa Mesaya ulitoa damu.
The body was given by the Father,
Mwili tulipewa na Baba,
and the body gave out blood.
na mwili ule ukatupa damu.
The blood came out of the body.
Mwili ulitoka damu ilitoka kwenye mwili.
The blood came out of the body.
Damu ilitoka kwenye mwili.
Without the shedding of the blood, there couldn't be remission of sins.
Pasipo kumwagwa damu kusinge kuwepo ondoleo la dhambi.
Hallelujah. So the blood came out.
Haleluya. Kwa hiyo damu ilitoka.
The blood that came out of the body of the Messiah.
Damu iliyotoka katika mwili wa Mesaya.
John chapter 19:34.
Yohana 19 mstari wa 34.
Lastly,
Mwisho.
nikatisha hapa. The body of the Messiah was prepared. The body of the Messiah.
Mwili wa Mesaya ulitayarishwa au uliandaliwa.
Yes. The body of the Messiah suffered.
Mwili wa Mesaya uliteseka.
The body of the Messiah was broken and shared.
Mwili wa Mesaya ulivunjwa na ukashirikishwa.
That's what we do.
Hicho ndicho tunachofanya wakati tunashiriki.
That's why we need to have a new revelation concerning the Holy Communion.
Ndio maana tunatakiwa tuwe na ufunuo mpya kuhusu mwili na damu ya Yesu au meza ya Bwana.
The body of the Messiah was crucified.
Mwili wa Mesaya ulisulubiwa.
Listen, it was the body that was crucified.
Ni mwili ndio ulisulubiwa.
The body.
Mwili.
So there is a paramount significance of the body of Jesus the Messiah.
Kwa hiyo kuna umuhimu wa kimaalum kuhusu mwili wa Mesaya.
The body of the Messiah was buried and it resurrected.
Mwili wa Mesaya ulizikwa na ukafufuka.
That's why we need to understand the life before the cross
Ndio maana tunatakiwa tujue uzima katika msalaba
and the life after the cross.
na uzima baada ya msalaba.
The body that resurrected was a glorified body.
Mwili uliofufuka ulikuwa ni mwili ambao umetukuka.
That's why it could disappear.
Ndio maana ulikuwa unaweza ukatoweka. Pap.
It could pass here.
Unaweza ukapita hapa.
It was a glorified body.
Ulikuwa ni mwili ambao umetukuzwa.
Baraska, Dalahada, Sebanduka, Faskadilo, Kasakitimba, Pakuha, Azakika, Kisandra, Potokosha, Veskatisha, Potosondibika, Varahisata, Vesekesekese, Ayabaga, Epatulakasa, Reberebelebe, Sakatakata.
Baraska, Arahanda, Sebatuka, Karbasika, Kazakitiba, Parika, Azikata, Karibrata, Katokota, Ribrakata, Karibasakata, Karaisakata, Kesekeseke, Hariabata, Karibatakata, Rebe rebe rebe, Sakatakata.
I declare God, the body of the Messiah in the heart of Tanganyika,
Ninatamka mwili wa Mesaya uko juu ya Tanganyika, katika moyo wa Tanganyika.
in the heart of Tanganyika. So the body gave out the blood.
Kwa mwili ulitoa damu, kwa damu ya Mesaya.
So the blood of the Messiah. So I said, okay, the blood of the Messiah. Messiah is anointed, the anointed one, and this anointing.
Kwa hiyo damu ya Mesaya ulitiwa, ni damu ambayo ilikuwa imetiwa mafuta
Na mafuta yake.
na mafuta yake na upako wake.
Au na upako wake. So The blood of the Messiah is, what is this blood of the Messiah?
Sasa damu ya Mesaya ni nini?
Is the blood of Messiah is the blood of covenant.
Ni damu ya Mesaya, ni damu ya agano.
That's why in this season, when we declare that the blood of the Messiah, every ancient wicked covenant must be broken.
Ndio maana katika majira haya tunapotamka damu ya Mesaya, kila agano la kale la uovu lazima livunjike,
Because we are in a new blood covenant with the blood of the Messiah.
kwa sababu tuko katika majina agano na damu ya Mesaya.
We operate under the covenant of the blood
Tunatenda kazi katika agano la damu ya Mesaya.
of the Messiah. That's why every blood that was shed working against you in your family, in your life, in your business, in your village, I declare the blood of the Messiah.
Kila ambacho adui ambaye ilimwagika, ambaye inatenda kazi kinyume chako, katika familia yako, katika maisha yako, katika biashara yako, katika kijiji chako, ninatamka damu ya Mesaya, damu ya Mesaya.
The blood of the Messiah. Marapashaka.
Marabasaka karabasaka,
Kelebesa. Hey! Jamani, mbona mko kimya sana? Mwe mnatia moyo bwana. Ah. Wenzenu tuko kazini, hamtii hata moyo. The blood of the Messiah is the blood of covenant.
damu ya Mesaya ni damu ya agano.
I declare every demonic covenant over your life
Ninatamka kila agano la uovu juu ya maisha yako
broken by the blood of the Messiah.
linavunjwa kwa damu ya Mesaya.
Ancestral demonic blood covenants
Yale maagano ya wazee wa kale ya wahenga yamevunjwa, yamevunjwa juu ya maisha yako.
broken over your life. The covenant of wickedness
Agano la uovu
done by the founding fathers of this nation.
ambaye ilifanywa na mababa walianzisha taifa hili,
Those that founded this nation.
yale ambayo hii agano ambayo lilianzisha hili taifa,
And the blood that was involved.
kila damu iliyohusika
We declare from today, by the unction of the blood of the Messiah,
tunatamka kuanzia leo kwa nguvu ya damu ya Yesu ya Mesaya,
let that blood covenant over the nation broken.
hilo agano la hizo damu juu ya taifa ivunjike
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Arababababa.
Arababababa rekekekekeke ayabarikabara arabababa
Rekekekekeke. Ayapatunga labusa. Rabakapa. Pray in tongues, pray in tongues. Basuparakata.
karabata
Ukisikia hapo nanena kwa lugha, na wewe unanena kwa lugha bwana.
rabatusa rebakata arabababa aya.
Sapramando basa. Pele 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 pa. Haya. So
Kwa hiyo
it is the war of covenants.
ni vita ya agano.
They have the covenants of the wicked sacrifices.
Kuna agano la dhabihu za waovu
And we have a one-time covenant blood of Jesus.
na tuna agano moja tu la damu ya Yesu.
It is by the blood.
Ni kwa damu.
His blood against their bloods.
Hii damu kinyume cha damu yao.
His blood.
Hii damu, damu yake, damu yake kinyume damu yao, damu zao, damu zao, damu zao.
Damu yake. His blood against their bloods. Their bloods. Their bloods. Their bloods. His blood against their bloods.
Hii damu yake kinyume damu zao, damu zao,
Their bloods. Over the city of Mbeya.
juu ya kila mtu, juu ya Mbeya, juu ya mji wa Mbeya, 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 haujafa, unaishi.
Over the city of Mbeya. Mbeya, Mbeya, Mbeya. You are not dead. You are alive. Mbeya, open up.
Mbeya funguka, Mbeya ishi, Mbeya inuka, Mbeya fanikiwa, Mbeya tembea
Mbeya, live. Mbeya, arise. Mbeya, prosper. Mbeya, move under the anointing of the Lord.
kwa upako wa Bwana.
Mbeya, be revived.
Mbeya,
In the name of Jesus.
Mbeya uinuke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Mbeya shall not die.
Mbeya itakufa, Tanzania itakufa.
Tanzania shall not die. Tanganyika is not a property of a person.
Tanganyika sio mali ya mtu mmoja, sio, sio.
No, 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 no. Tanzania is not a property of one person.
Tanzania sio mali ya mtu mmoja.
Tanganyika is not a property of a group of people.
Tanganyika sio mali ya kundi la watu.
I declare today, let them hear the word of the Lord.
Ninatamka leo, hebu wasikie neno la Bwana.
Tanzania, Tanganyika is not a property of a group of people.
Tanzania, Tanganyika sio mali ya kundi la watu fulani,
It's not a property of a family.
sio mali ya Familia,
It's not the property of some special people.
sio mali ya watu maalum.
No!
Hapana, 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 hapana.
No! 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 Tanzania, Tanganyika
Tanzania, Tanganyika
is the property of God.
ni mali ya Bwana.
Sarakata.
Sarakata,
Tanzania for God.
Tanzania kwa ajili ya Bwana.
Sabukalapasha.
Rabosakata.
Time shall come
Wakati utakuja
if Christ tarries,
kama Kristo atachelewa,
Tanzania shall vomit Tanganyika.
Tanzania itaitapika Tanganyika.
Marati Kisopramaka.
Arinde kesakata.
Tanzania shall vomit Tanganyika.
Tanzania itaitapika Tanganyika.
Tanganyika shall be vomited by Tanzania.
Tanganyika itatapikwa na Tanzania.
Tanzania shall vomit Tanganyika.
Tanzania itaitapika Tanganyika.
Tanganyika shall be vomited.
Tanganyika itatapikwa.
Tanzania shall vomit Tanganyika.
Tanzania itaitapika Tanganyika.
Makabala pataka.
Makakata yapa.
Rebebebele pesa.
Rebebebe baba.
Aya, aya.
Aya ya ya ya.
Sabarumba kataka.
Sabarunda katata.
Tanzania, Tanganyika, come out.
Tanzania, Tanganyika njoo.
Tanganyika, come out.
Tanganyika njoo.
Tanganyika, come out
Tanganyika njoo.
of Tanzania.
Toka ndani ya Tanzania.
What God spoke
Kile Mungu anachosema
when he was bringing about this nation,
alipokuwa analileta ili taifa,
it was up on the name called Tanganyika.
jina lilikuwa ni Tanganyika.
Tanganyika is not dead.
Tanganyika lazima itapikwa.
Tanganyika is not dead.
Tanganyika ndicho Mungu alitoa.
It's not dead. Haijafa.
Tanganyika haijafa.
Mbona mnaangalia kama vile mni watu wa DRC? Alo, naongea na watu wa kutoka Sudani ya Kusini. Masambu Rabate. Are we ready to pray?
Je, tuko tayari kuomba?
Are we ready to arise?
Je, tuko tayari kuinuka?
Zazagazaga Zeke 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 ze.
Sasa. Seke seke saka.
Paramaki takosa.
Paramati sakata.
Hey!
Hey!
So, the body of the Messiah.
Kwa hiyo mwili wa Mesaya.
I have asked, are we ready to pray? I have not said something.
Nimeuliza, je, tuko tayari kuomba?
Let me finish off and we have to toboa macho ya viumbe vinavyofuatia Tanzania.
Lazima tutoboe macho ya viumbe vinavyofuatilia Tanzania.
There are some people we need to cut off vidole gumba
Kuna watu lazima tukate vidole gumba vyao katika hili taifa.
in this nation. Tanzania, Tanganyika belongs to God.
Tanganyika, Tanzania ni ya Mungu.
Belongs to God.
Ni ya Mungu.
That's why this season there has to be some people that will be declaring that Tanzania, Tanganyika, we speak the word.
Ndio maana majira haya lazima kuwepo na watu ambao watakuwa wakitamka kwamba Tanzania, Tanganyika, tunatamka neno, tunasema neno.
We speak the word. This week,
Hawa chao hii wiki
we are initiating a conversation
sasa tunaanzisha mazungumzo
with the maker of Tanganyika, Tanzania.
na mtengenezaji wa Tanzania, Tanganyika.
God, are you happy with what is happening?
Mungu, je, unafurahia kinachoendelea?
We initiate the conversation.
Sasa tunaanza maongezi
Even as the Lord Jehovah Yahweh,
kwa kadiri ambavyo Jehova Yawe,
even as the Lord Jehovah Yahweh,
kama
Jehovah,
Yehova Yawe,
in Psalm 110,
Zaburi 110, kulikuwa na maongezi
there was a conversation between God the Father and Adonai the Son.
kati ya Mungu Baba na Adonai Mwana.
So we need to initiate a conversation
Kwa hiyo tunatakiwa tuanzishe maongezi
from this place.
kutokea hapa.
So the blood of the Messiah,
Kwa hiyo damu ya Mesaya,
or the, well, I'm speaking of the blood.
yes.
The blood of the Messiah is the blood of sanctification.
Kwa hiyo damu ya Mesaya ni damu ya utakaso.
The blood of the Messiah is the anointed blood.
Damu ya Mesaya ni damu iliyopakwa mafuta.
Anointed blood.
Ni damu iliyopakwa mafuta.
Anointed blood.
Ni damu iliyopakwa mafuta.
Anointed blood.
Ni damu iliyopakwa mafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
Brabagezekete.
Reketa zekete.
The blood of the Messiah is the spotless and sinless blood.
Damu ya Mesaya ni damu isiyo na lawama wala damu isiyo na dhambi.
The blood of the Messiah is the only blood for our redemption and atonement.
Damu ya Mesaya ni damu pekee ya ukombozi wetu.
The land of Tanzania shall only be delivered by the blood,
Ardhi ya Tanzania itakombolewa kwa damu pekee,
not by any other blood, by the blood of Jesus.
wala si kwa damu yoyote isipokuwa damu ya Yesu.
Not by the blood of people that have been sacrificed.
Sio damu za watu zinazotolewa kafara, sio damu za wanyama,
Not by the blood of animals. Not by the blood of birds.
sio damu ya ndege, lakini kwa damu ya Mesaya.
But by the blood of the Messiah. Pasakabalaka.
Reprakata.
Redemption of the land of Tanzania
Ukombozi wa ardhi ya Tanzania
is only by the blood of the Messiah.
ni kwa damu ya Mesaya peke yake.
Ukombozi wa ardhi ya Tanzania ni kwa damu ya Yesu peke yake. Damu ya Yesu peke yake. Yoyote anayegomboa ardhi yako kwa damu zingine bila wewe kujua, barusi baraha fasaha. It's only by the blood.
Ni kwa damu peke yake.
There are some people that are expiring this evening.
Kuna watu ambao wanaondolewa jioni ya leo.
I hear that.
Ninasikia hiyo, ninasikia hiyo, ninasikia hiyo.
I hear that. I hear that. Bakabusa.
Bakarusa wanaondolewa, muda wao unamalizika jioni ya leo.
They are expiring. There's going to be a wind in that. No. There's going to be a wind at night.
Kutakuwepo na upepo usiku, upepo wa Roho Mtakatifu utavuma kinyume chao,
Peacefully. It shall blow against them. And that wind shall carry arrows.
na huo upepo utabeba mishale, utabeba mishale, utabeba mishale, utabeba mishale.
It shall carry arrows. Shall carry arrows. Shall carry arrows. Tanzania shall no longer be afflicted by a small group of people.
Tanzania haitamilikiwa na kundi la watu, haitateswa na kundi la watu tena.
Shall no longer be afflicted. Barabasabata.
Baraka Sabata, damu ya Mesaya
The blood of the Messiah is the blood that brings forgiveness.
ni damu inayonena msamaha.
Hallelujah.
Haleluya.
And after the blood, we spoke, God gave us the name Jesus.
Na baada ya damu sasa likaja jina la Yesu.
But we shall continue from there.
Sasa tutaendelea kutokea hapo.
I just feel we need to release and release the blood.
Sasa tunataka tuachilie damu, damu
The blood. In the highways.
katika njia kuu.
Some 3-4 years, is it 3 years ago, God gave us a word
Kama miaka 3 iliyopita Mungu alitupa neno kama mlinzi,
that as a watchman, watch the highways.
hebu linda njia kuu, linda njia kuu.
Watch the highways. I did not know that there is a scripture in Amos
Sikujua kwamba kuna andiko katika Amos ambayo inasema
that says, watch the highways.
linda njia kuu, njia kuu, njia kuu.
The highways. Highways. That's why we are to put legs to our prayers.
Ndio maana lazima tuweke miguu kwenye maombi yetu.
Just like we have the highway, this is Zambian highway.
Ni kama vile tuko njia kuu,
Like this is from this Zambian road, whatever, from that.
kama hii ambayo inatoka Dar es Salaam kwenda Zambia,
It's the highway.
njia kuu,
Just like it is there,
kama ambavyo kana kwamba uko pale katika ulimwengu wa roho, kama tuko kwa hiyo njia, kuna njia kuu.
in the spiritual realm, over it, there is a demonic highway. Listen.
Sikia,
Much of the blood,
baadhi ya
much of the blood is shed
damu nyingi huwa zinamiminwa au zinamwagwa
through accidents
kwa kupitia ajali.
on the highways.
Njia kuu,
On the highways.
njia kuu.
Start following up.
Anza kufuatilia
These small, small roads, they are not, the accidents are not so much big like the accidents on highways.
hivi vibarabara vidogo vidogo, ajali sio nyingi kama barabara kuu.
That's why God could say, watch the highways.
Ndio maana Mungu alisema, linda njia kuu, linda njia kuu, paka mafuta njia kuu, tembea katika njia kuu, omba kwa ajili ya njia kuu,
Watch the highways. Anoint the highways. Walk on the highways. Pray for the highways. Remove the demonic sacrifices on the highways.
ondoa madhabihu ya kipepo njia kuu,
Speak the blood of the Messiah on the highway.
tamka damu ya Mesaya juu ya njia kuu.
Hallelujah.
Haleluya!
Are we ready to release the blood of the Messiah?
Je, tuko tayari kuachilia damu ya Mesaya?
I see people are being changed in this way.
Ninaona watu wakibadilisha jioni ya leo.
You are being changed today.
Unabadilishwa jioni ya leo.
The blood of Jesus Messiah speaks.
Damu ya Yesu inaonena.
There is an overturning
Kuna mgeuko
over your life.
juu ya maisha yako.
Every wicked sacrifices.
Kila dhabihu za uovu.
You know, we are not going to be ruled by people in this city or the nation.
Unajua sisi hatutawaliwi,
We are not going in the spiritual realm.
sisi hatu katika ulimwengu wa roho.
In the spiritual realm, there are people that forces themselves to rule people.
Katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao wanaachilia nguvu za kutawala watu,
They force themselves, wanajilazimisha
wanajilazimisha kutawala watu
in the spiritual realm.
katika ulimwengu wa kiroho.
Hawa ndio wanaosema sio wakati wa kujenga, iliyosema katika Ezekiel 11. Hawa ndio wanasema kwenye Isaya 28 mstari wa 14. Nisikieni neno la Bwana enyi wenye dharau mnaoitawala Jerusalem, mnasema tumeingia na maagano na mauti. Yaani wanatawala watu katika miji kwa kuunganisha mji na nguvu ya mauti. Wanapatana na nguvu ya kuzimu. Majira haya tunakataa hapo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. We may stand now. My Sakaba.
Tusimame sasa. Hebu simama, anza kunena kwa lugha.
Start praying in tongues. Marabasaka.
Bayakatazama rabazogatayaba senteketeba paribakata repababa.
Amaribasa. Sentekebutu. Patakibitus. Ribadaka. Pray in tongues, pray.
Hebu nena kwa lugha, omba kwa lugha.
Maribi sepremegete.
Parikakataba rabababaria rebebebeberia rebazabarika rababababa.
Ramabababa. Reberebeshika. Reberebesika. Rababababa. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let God arise.
Mungu inuka, Mungu inuka, Mungu inuka.
Let God arise. Let God arise. We are going to declare this declaration
Tunakwenda kutamka haya matamshi
that in this season, let God arise in this nation.
kwamba katika majira haya Mungu ainuke katika taifa hili.
And number two,
Na ya pili,
we are going to evoke on the power of the blood of the Messiah
tunakwenda kuchochea na kuiamsha damu ya Mesaya
over the land of the nation.
juu ya nchi, ya ardhi ya nchi.
Number three, we are going to pray
Ya tatu, tunakwenda kuomba
that, oh God,
kwamba e Mungu,
open our eyes
fungua macho yetu na masikio yetu tuweze kuona na kusikia.
and our ears that we could see and hear the Holy Spirit.
Tumsikie Roho Mtakatifu
Like our apostle taught,
kama alivyofundisha hapo.
if you want to be strategic intercessors,
Tunatakiwa tuwe waombaji wa kimikakati.
if we want to be
Kama tunataka kuwa waombaji wa kimikakati,
strategic intercessors, we are to be in partnership with the Holy Spirit.
lazima tuwe wabia na Roho Mtakatifu.
We hear,
Tusikie,
we pray the prayers of God,
tuombe maombi ya Mungu,
the prayer list of God,
yale maombi ambayo yamepangiliwa na Mungu, maombi yaliyopangiliwa na Mungu, yale maombi yaliyopangiliwa na Mungu.
the prayer list of God, the prayer list of God, the prayer list. This week, your prayer life is changing
Wiki hii maisha yako ya maombi yanabadilika 100%.
100%. There's going to be a 100 and is it 108? Is it 360 shift?
Kuna kwenda kuwepo na 100% kama na 60 mgeuko.
Badilika kwa lazima. Si umejileta mwenyewe. Sasa lazima tubadilike. Au Haujachoka kuomba maombi ya kukaanga? Inua mikono yako. Taongoza sasa kwa Kiswahili. Tunatakiwa siku moja tutaombea lugha ya Kiswahili. Kwa sababu kuna lango la language. Ukitaka kujua mapepo ya aina gani yanatawala hata sehemu fulani, saa zingine fuatilia lugha inayosemwa pale. Kuna maeneo mengine matusi ndio lugha ya mawasiliano. Yaani kuna maeneo mengine matusi ndio lugha ya mawasiliano. Wewe ni matusi lakini wenyewe wanacheka, wanacheka. Sasa tayari lugha ni lango. Vile vile unaweza kujua what type of demons inaotawala watu hapo through what they speak, language, kitu wanasema. Hata tu wanamtuma mtu hakuna hawajongoma, lakini yeye yani ni lugha, akiongea lugha lazima apachike na matusi. Ujue ndio. Sasa tutainua hatutafumba macho. Amen. Ila ingawa aliyeanzisha kufumba macho alikuwa na hekima. Kwa sababu unamwangalia mwenzako, kwa sababu wengine tunaomba, tunapoomba wengine midomo huu unaenda hivi, unaenda hivi. Sasa unaweza ukashangaa unaanza kucheka. So hivi kwa namna hiyo basi tutafumba macho. Inua mkono wako. Sema, E Yesu, asante. E Mungu, inuka. Sasa utoe sauti. E Mungu, inuka katika maisha yangu, katika familia yangu, katika jiji la Mbeya, katika mikoa ya Tanzania. E Mungu, inuka katikati ya makabila ya Tanganyika, Tanzania. E Mungu, inuka. E Mungu, inuka katika Tanzania, katika jina la Yesu. Dakika moja, tamka hilo tamshi, twende. Rabarabata. Let God arise. Let God arise. Oh God, arise. Arise by your power.
Mungu inuka kwa nguvu zako.
Maribarabarabara.
Barabara.
Arise.
Ala inuka.
Arise.
Inuka.
Arise.
Inuka.
Arise.
Inuka.
In the nation.
Katika taifa.
Arise.
Inuka.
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 In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mungu ainuke katika malango manne ya taifa. Mungu ainuke katika malango ya taifa. Mungu ainuke. Mungu inuka. Inuka katika mbingu ya taifa hili. Inuka katika vyanzo vyote vya maji ya taifa hili. Inuka katika vyanzo vyote vya maji ya taifa hili. Inuka katika milima ya Tanganyika, Tanzania. Inuka Kilimanjaro. Mungu inuka Kilimanjaro. Mchawi hiyo, sikia, sio wote wanaokuja kama watalii Tanzania kuangalia Kilimanjaro wote ni watalii. Sawa, tunachukua hela ni watalii, sawa, nzuri kabisa. Lakini kuna wengine wanakuja na agenda because it is the highest, ni mlima ulio juu. Kuna watu wengine wanakuja kukesi Afrika. Inabidi uache mahali palipo juu sana. Tuseme bwana, unaona. Sema, Mungu, inuka juu ya Mount Kilimanjaro katika jina la Yesu. Sasa tuombe ombi la pili, ni damu ya Masia. Tunatamka damu ya Mesaya. Sema, Baba, asante kwa kutoa, kwa kumtoa mwanao Yesu.
Asante kwa kutoa, kwa kumtoa mwanao Yesu.
Asante Yesu kwa kutoa mwili wako.
Asante Yesu kwa kutoa mwili wako.
Asante mwili wako Yesu ukatoa damu.
Asante mwili wako Yesu ukatoa damu.
Leo, jioni ya leo, tunaachilia damu ya Mesaya, damu ya Mesaya, damu ya Mesaya katika malango, katika anga la Tanganyika, ya Tanzania, katika ardhi ya Tanganyika, ya Tanzania, katika maji ya Tanganyika, ya Tanzania, damu ya Mesaya, damu ya Mesaya, damu ya Mesaya juu ya familia yangu, juu ya Mbeya.
Leo, jioni ya leo tunaachilia damu ya Mesaya, damu ya Mesaya, Damu ya Mesaya katika malango, katika anga la Tanganyika, la Tanzania, katika ardhi ya Tanganyika, ya Tanzania, katika maji ya Tanganyika, ya Tanzania, damu ya Mesaya, damu ya Mesaya, damu ya Mesaya juu ya familia yangu, juu ya Mbeya,
Anza kutamka damu ya Mesaya iachie, damu ya Mesaya.
damu ya Mesaya, damu ya Mesaya.
Pre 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 pre.
Omba, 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 omba,
Ongeza moto, ongeza moto, weka na makofi ya Mungu ndani ya makofi yako. Pre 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 pre.
omba, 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 omba.
Oh saba saba saba.
Yapa saba saba.
Oh raba ba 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 ba.
Ora ba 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 ba.
Oh raba ba ba ba.
Ora ba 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 ba.
Re be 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 be.
Rebe be be be.
The blood of the Messiah.
Damu ya Mesaya, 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 damu.
The blood of the Messiah. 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 The blood. Amen.
Amen.
Sasa hapo hapo tunaenda kutamka damu ya Masia juu ya familia zetu. Kila kitu kilicho cha damu, damu kinachoachilia ushetani, tunaenda kukifuta, kuking'oa, kufanya nini, kwa damu ya Mesia, kwa damu ya Mesia. Kila kabla ya kutoka lazima damu ihusike. Zabrabisho baraiza juu ya familia yako. Sasa hii uombe kutoka hapa, familia yako, tamke damu, damu. Sema Baba, oi.
E Baba Francis,
Oh, hakuna oi mwingine, niko peke yangu. Sema leo katika jina la Yesu, mimi oi nina familia yangu.
leo katika jina la Yesu, mimi Francis nina familia yangu.
Sasa yawe damu zozote, ziwe za watu, ziwe za wanyama, ziwe za ndege, zinazoachilia ushetani kwenye familia yangu, ninaita, ninaachia damu ya Masia, damu ya Masia kwenye misingi ya familia yangu.
Sasa yawe damu zozote ziwe za watu, ziwe za wanyama, ziwe za ndege, zinazoachilia ushetani kwenye familia yangu, ninaita, ninaachilia damu ya Masia, damu ya Masia kwenye misingi ya familia yangu, damu ya Masia, damu ya Mesaya, damu ya Mesaya juu ya familia yangu,
Twende damu ya Masia, twende damu ya Mesaya, damu ya Masia. Ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto, ongeza moto.
juu ya misingi ya familia yangu, katika jina la Yesu.
Rabababa, repepepepe, saparepepe, shagabalaba, shegerepete, shagarapata, reberepete, ramandamase, osakana.
Baba, Sakatabaria, Sekete baba baba, Sakatabaria, Seketelebele, Sakataramoja, Sakata baba,
The blood over my family, over my family, over my family.
juu ya familia yangu, damu ya Yesu juu ya familia yangu,
In the name of Jesus, in the name of Jesus, the blood at the gates of the family.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu katika malango ya familia,
Damu ya Yesu katika malango ya familia yangu, damu ya Yesu juu ya mzaliwa wa kwanza wa familia yangu, damu ya Yesu.
damu ya Yesu katika malango ya familia, damu ya Yesu juu ya
Orapapapapa, osakalapate, ramandekesopo, randeze, rambekese, ramasapo, sekelepet.
katika familia, damu ya Mesaya juu ya mzaliwa wetu wa kwanza wa kike, katika jina la damu ya Mesaya juu ya uzao wote wa kiume.
Amen.
Amen.
Damu ya Yesu juu ya mzaliwa wenu wa kwanza, damu ya Yesu juu yako, juu ya mzaliwa wa kwanza kwenye familia, damu ya Yesu katika misingi ya taifa, misingi ya familia yako, katika jina la Yesu Kristo. Sema damu ya Mesaya kwenye malango ya kabila langu, kabila langu ya Kinyakyusa, damu ya Mesaya, damu ya Mesaya, damu ya Mesaya, damu ya Mesaya.
Damu ya Mesaya kwenye malango ya kabila langu, kabila langu la Kikuyu, damu ya Mesaya, damu ya Mesaya, damu ya Mesaya, damu ya Mesaya,
Omba kwenye kabila, twende, omba damu ya Mesaya.
damu ya Mesaya, naachilia damu ya Mesaya juu ya kabila langu la katika jina la Zoba lepa paligata paleketo papa tolebata.
Arababababa, rebebebebebe, samromodobodo, rebebebebebe.
Ya damu. Sasa Ezekiel sura ya kwanza, niweke mara moja, sura ya kwanza mstari wa kwanza pale, kashaba darasa kule ulikoacha damu kipindi unajua umeokoka, lakini uliyoshinda kwa waganga, ile damu ile uliyochanjiwa ile unaachiliwa. Ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa pamoja na watu waliohamishwa karibu na mto Kebali. Huyo ni Ezekiel, karibu na mto Kebali, karibu na mto. Tuko kwenye mto wa Roho Mtakatifu hapa, sema amen. Mto wa Roho Mtakatifu, tumekusanyika katika mto wa Roho Mtakatifu unatembea. Alipokuwa kwenye mto karibu na mto wa Kebali, Biblia inasema cha kwanza mbingu zikafunguka. Cha pili nikaona maono ya Mungu. Amen. Tunaweza tukaongeza cha tatu, nikasikia sauti ya Bwana. Amen. Kwa sababu baadaye akaanza kupata maelekezo, ndio Ezekiel hiyo. Tuseme amina. Mbingu zikafunguka. Mbingu zikafunguka. Kama mbingu hazijafunguka mtu hawezi akaona maono. Tutamuuliza Isaya kabla ya Uzia kufa. Alikuwa tu anatabiri ole ole ole. Mbingu zikafunguka. So tena kwamba wewe mwenyewe binafsi, Mungu nipo hapa, nisipitwe, niko kwenye mto wa Roho Mtakatifu. Mbingu zikawe wazi, nikaone maono yako. Msisitizo, maono ya Mungu. Maana yake kuna maono ya shetani na maono ya mtu mwenyewe. Maono yanayotokana na kushiba, maono ya kipepo. Sasa ukaone maono ya Mungu. Ni kama ni kwa habari ya biashara yako, masomo yako, huduma yako, kaone maono ya Mungu. Tuseme maono ya Mungu. Ama watu wanaona sana matatizo ya wenzao, hawajawahi ona maono ya Mungu. Nimeona amekufa. Nimeona. Kuna mmoja aliwahi niambia, nimeona, nimeota kabisa na kanoti. Nimeota baba, nimeota umekufa. Nilikuwa nakuja kanisani nikakuta watu wanalia, nikamkuta mama amelala, kumbe ni wewe umekufa baba. Nikasema unataka nife? Hapana. Akasema yeye nenda kapatilishe hiyo ndoto. Mimi sifi bado nadunda. Nenda kapatilishe. Shida ni kwamba ukiota kitu inakuwa kama vile ni sifa. Ibadilishe. Ezekiel akapelekewa ujumbe na Isaya, nabii mkubwa yule, ya kwamba tengeneza mambo ya hautapona kwanza. Kwanza hautapona ugonjwa, alafu kufa utakufa. Na haukuwa unabii uongo kwa Isaya. Ezekiel akasema sitaongea na aliyetumwa, nitaongea na aliyemtuma. Nitaongea na aliyemtuma. Akageuka akasema, Mungu kumbuka. Mungu akakumbuka namna alichofanya kwenye hekalu. Akasema kabla hajatoka akamwambie nimemuongezea. Maana yake ni kwamba hakuna any demonic prophetic au ndoto zozote unaweza kubadilisha. Unaota unakufa, unasubiria kufa, shauri yako. Tutakula kuku ambao ungekula wakati uko hai. Mtu anakuletea ndoto, unajua nimeota. Sisemi ya kwamba Mungu haleti taarifa, lakini kwa kuniotea nimekufa wakati bado nina afya, maana yake kuna nafasi bado unaweza kaomba nikaishi. Wangapi wananielewa? Yeah. So sio tu kusubiria, nasubiria tu. Hey, bado. Ili baadaye nikifa kusema mimi niliambiwa kabisa. Nimeota yuko kwenye ajali. Muombee asipate ajali. Sema amina. Tujue namna ya kupatisha hizo ndoto. Najua kuna ujumbe. Sisemi ya kwamba haiwezi kawa sawa. Inaweza kawa ni sahihi kabisa. Lakini kuna uwezo. Alichosema Isaya juu ya Ezekiel ilikuwa sahihi kabisa, kwa sababu ilitokana na Mungu. Lakini Ezekiel akabadilisha. Au naona mnaniangalia kama vile nimetoka mbinguni. Nimetoka mbele hapo hapo. Sema katika jina la Yesu.
Jina la Yesu, jina lenye utukufu.
Jina lenye utukufu. E Mungu, niko katika mto huu juu ya maisha yangu, mbingu zikafunguke, nikaone maono ya Mungu.
Ee Mungu, niko katika mto huu juu ya maisha yangu, mbingu zikafunguke, nikaone maono ya Nikasikia sauti yako ndani ya siku kwa habari ya maisha, kwa habari ya maono, kwa habari ya kazi,
Nikasikia sauti yako ndani ya siku hizi, kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya maono yangu, kwa habari ya kazi yangu, kwa habari ya maisha yangu ya baadaye, kwa habari ya familia yangu, nikaone maono, nikasikie sauti yako.
kwa habari ya maisha yangu ya baadaye, kwa habari ya familia, nikaone maono, nikasikia sauti yako.
Basi omba hilo ombi la mwisho. Katuka putaka lakasa rebebe baba rebebe baba rekekekekata sekerebeshika oribata. Oh God arise.
E Mungu inuka, e Mungu inuka.
Oh God arise. Nena kwa lugha dakika mbili, dakika mbili, twende.
Parika saparia lepo tababa
Nena kwa lugha tena kwa sauti. Rababababa. Alafu ongeza na makofi ya Yawe.
baba baba
Rababababa. Ongeza na kofi la Yawe. Sakata pa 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 pa.
kaleta baba
Repepepepepepe. Osakala pata pata. Repepepepepepe. Osakala bala bala ba. Rebebebebebe. Rababababa. Sekerebelebe. Rababababa. Sekerebelebelebe.
Sakata sekete pariata saba.
Rantapaseke. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mbingu zimekuwa wazi juu ya kusanyiko.
Amen.
Tukaone maono ya Mungu kwa habari ya yale ambayo Mungu ataruhusu tuyaone kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tukasikie Mungu anasema nini katika jina la Yesu Kristo. Pale tumekwama, Mungu akaleta maelekezo. Pale ambapo hatuwezi, Mungu akaseme ndani ya siku hizi 9 kwa jina la Yesu Kristo. Na katika hizi siku 9 tukakutana na watu sahihi. Watu sahihi watakaotufanya wachochee kile tunachotarajia. Kile tunachotarajia kutoka kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Hallelujah. Tusimame hivyo. Kesho tunaendelea saa 12 asubuhi ni maombi, alafu na vipindi. Prophet Samuel amefika tayari Dar es Salaam,